NDUNUKA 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 NDUNUKA. Oh, na, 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 na. Kili tena.
Nito Beat.
Kwanza Mungu uko wapi? Naomba nitazame na mimi kidogo, mana mateso mikosi nipunguzie kidogo. Oh. Umedondosha nguzo niloitegemea, nimebaki na baba tu.
Wewe dada. Vipi? Wewe amegongwa na nyoka huyo.
Na nyoka?
Hapo nyoka ambaye ana sumu kali sana anaonekana.
Anaonekana ni kweli.
Hebu subiri kwanza. Hebu ndio nguo yako, tuwe nguo. Pona sawa?
Kwani unakuja peke yako huku?
Pole pole. Utapona sikia. Pole pole pole. Mshike, mshike, mshike. Mbele mbele. Jali.
Karibuni, karibuni, karibuni. Karibuni. Karibuni, karibuni sana, karibuni. Karibuni.
Mgonjwa wetu huyu.
Amemkutwa na nini?
Bwana huyu wakati tuko kwenye mihangaiko yetu polini huko, tumekuta analia amegonga sio na nyoka, sio mdudu gani kamgonga.
Ah. Sawa, nisubirini.
Sasa jikaze kaze mwenyewe kidogo. Sawa.
Naomba mfungueni hiyo nguo. Mara moja. Haraka haraka basi, haraka haraka, haraka. Tumwangalie kwanza.
Tunaondoka chapu tu.
Anaonekana ni nyoka huyo amemuuma. Ila ana madhara.
Sawa sawa.
Sawa eh?
Sawa.
Atakuwa sawa. Hiyo ni sumu tu ya muda mchache tu inayomtembea.
Kweli?
Amepona.
Okay.
Atakuwa sawa kabisa, sawa eh?
Sawa sawa.
Amepona huyo. Msio na wasiwasi.
Tayari. Amepona?
Amepona. Msio na wasiwasi kabisa. Atakuwa salama.
Kabisa.
Hii itakuwa inatoa jasho kwenye huu mguu. Sumu hapa ndio inaondoka, sawa?
Sawa sawa.
Naweza kwenda.
Ah, kwa hapo tayari hapo.
Tayari.
Tayari.
Tunashukuru sana kwa
Kazi imeisha hii.
Mimi nilisema huyu yuko faster sana huyu.
Kazi imeisha hii.
imeisha.
Sawa.
Mnaweza kwenda. Atakuwa salama kabisa.
Sawa sawa. Sawa.
Safari njema.
Haya, tunashukuru.
Haya. Utakuwa salama mama, sawa eh? Usijali, usijali, utakuwa salama.
Wewe, zamu yako kumbeba.
Maumivu yote yataisha. Sawa eh?
Zamu yako kumbeba, lete panga.
Sheikh, kuna lolote lile tutakaye kukutoa?
Hapana, hapana. Huu ni msaada tu nimeamua kukuwapa vijana.
Kweli shehe wetu?
Hakuna shida, hakuna shida. Nimewapa tu msaada. Mnaweza kwenda.
Shukrani, shukrani.
Sihitaji chochote wala mnaweza kwenda, sawa eh?
Ah, sawa. Sawa, nashukuru. Bwana mbebe.
Haya jamani eh?
Ah, tunashukuru.
Haya.
Tusibishane kwa bebe.
Nani ambebe?
Bebe bwana.
Ah, wewe, mimi siwezi kumbeba.
Shida nini jamani mnabishana eh?
Zamu yako kumbeba.
Pisheni basi, mpisheni.
Eh?
Zamu yako kumbeba. Nipe panga, lete panga.
Wewe si mbebe.
Zamu yako kumbeba, lete panga bwana.
Afu bwana anaweza kuwa jeuri.
Shida nini jamani?
Ah, hamna, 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 hamna.
Mnalumbana eh?
Na bwana.
Mwende bwana, mnabishana nini nyote vijana?
Hamna, hamna shida. Hamna shida. Anafanya mazoezi ndio. Sasa mimi wazo langu tungempeleka kwa sababu inaonekana bado anachechemea, hayuko vizuri.
Jegwa, wewe ulishazungumza kwamba huyu dada unakaa naye jirani. Nenda mpeleke, sisi tukaendelee na mambo mengine.
Bwana mimi sikai naye jirani, ila ninachozungumzia mimi sio ukaaji wa jirani, kumpeleka kwao.
Jegwa, mbona unataka kuleta ugumu wa mambo? Kazi tulioifanya si ni kubwa kuliko iliyobakia. Wewe umesema unamjua anapokaa, anakaa karibu na nyie. Mpeleke basi, sisi tukafanya mambo mengine.
Shikamoo.
Shika yako yangu niachie. Vipi?
Ah, yani huyu dada tumemkuta amegonga na nyoka.
We kijana wewe.
Mama,
Sitaki mazoea, umeelewa eh?
mimi kweli nimegongwa na nyoka mama.
We kijana, naomba uondoke. Naomba toka.
Nikuelewaje? Umalaya wote umeona ukifanya huko haitoshi mpaka uniletee mabwana nyumbani. Sio manake?
Mama,
Hivi kwa hiyo unataka kusumbua mtoto wewe?
mimi naenda kuokota kuni.
Kokota kuni? Pumbavu. Umegonga na nyoka. Hivi wewe umegonga na nyoka mkotembea hivyo wewe? Eh? Hivi kwa nini nifanye mimi kama bwege? Mimi kichaa chizi. Sielewi. Sasa nimekwambia iko siku moja nitakuja kunyonga. Umeelewa? Endelea kunifuatilia. Pumbavu wewe.
Kwanza Mungu uko wapi?
Yaani mtoto ananichanganya eti kang'atwa na nyoka.
Naomba nitazame na mimi kidogo,
Kama kang'atwa na nyoka si bora wangekufa tu huko.
mana mateso mikosi
Jamani. Kwanza wangeniacha mimi nile hata maisha yangu, yaani wangepotelea tu, yaani wananikera kweli. Yaani mitoto mingine sijui ilizaliwa na nani jamani.
huzuni
Na hizi marehemu mama yao alikuwa hivyo hivyo, ndio maana amekufa bila kujua yule pumbavu. Sijui kalogwa.
visa mateso tunapitia, anatunyanyasa tu.
Na mitoto imefuata tabia yao. Jamani. Ah, mimi bora hata angekufa tu. Nyoka yule alimgongaje? Alimgonga taratibu au?
Tegemea nimebaki na baba mama
Ah. Hehe. Haki ya Mungu, bora hata uwe afe tu ili nipate laana baba yangu.
anatunyanyasa tu.
Mke wangu, kwa nini mtoto wetu Jegwa hataki kutusikiliza tunachomwelekeza?
Mume wangu.
Tatizo ni nini? Kile tukijaribu kumwelekeza haelewi, kile tukimwelekeza haelewi. Shida ni nini? Tatizo mke wangu?
Hata mimi nashindwa kumuelewa mume wangu. Yaani mtoto sijui ana shida gani. Mimi kwa ushauri wangu naomba mpigie simu aje hapa nyumbani tuje tuongee naye. Yaani akifika hapa leo hapa nyumbani tuongee naye kwa mara ya mwisho.
Sawa mke wangu, nimekuelewa. Tutakaa, tutamwita, tutakaa naye, tutaongea naye, itaisha.
Sawa mume wangu, nimekuelewa.
Jegwa na Mr. Stambui, mimi naomba niwaambie kitu. Unajua Mungu kuna watu wawili amewatukuza sana, ambao ni baba na mama. Unajua siku zote jicho la mzazi halikosei kutizama, na ulimi wa mzazi siku zote haukosei. Ndivyo tulivyofundishwa hivyo. Jegwa, wazazi wako wanakulalamikia kwamba wewe huwasikilizi kile ambacho wanakitaka wao. Sasa mimi nakushauri tu, hebu wasikilize wazazi wako wanataka nini. Jegwa. Jegwa, mimi siamini kwamba wazazi wako wanachokushauri sio kitu sahihi. Mimi naamini ni kitu sahihi kabisa ambacho wanakushauri, kwa sababu wao wanaona, washajua. Kwa hiyo mimi naamini wanakushauri kitu sahihi. Kwa nini usiwasikilize? Wasikilize, waelewe.
Yaani Jegwa, unajua sio mtoto mdogo. Wewe ni mtu mzima na umekuwa na unajitambua ni nini unachokifanya. Wazazi wanakupigania kwa manufaa yako wewe mwenyewe. Jegwa, ifikie hatua unanuniana na wazazi kwa ajili ya swala dogo tu la kuambia kwamba wewe unatakiwa uoe. Hivi unajitambua kweli? Kuna wakati jitambue wewe ni nani.
Labda Jegwa, unaweza ukajiuliza kwamba kwa nini hawa jamaa wananishauri kuoa wakati wenyewe hawajaoa. Ni sawa, sisi sote hatujaoa, lakini wote sisi umri wetu ushafika kuoa. Kwa njia ambayo wanakuambia wazazi wako upite, na ndo njia ambayo nitakiwa nipite mimi, apite Mr. Stambui. Umeelewa? Lakini kwa sababu wazazi wako kila siku wanakusemea kitu hicho, basi fanya. Umeelewa? Kwa sababu kuoa ni kitu sahihi na ndo ni kitu cha msingi. Umri ushafika.
Yes.
Ndio.
Stambui.
Naam.
Mimi niseme kitu kimoja. Nimewasikiliza sana, lakini pia nimewaelewa. Isitoshe nyinyi ndugu zangu kama familia, kwa sababu utafutaji wetu, uhangaikaji wetu tunafanya kwa pamoja masaa 24. Kwa hiyo sina budi na sina sababu za kusema nikatae au nipinge maneno yenu. Mimi naomba niwaahidi kitu kimoja, kwa hili nimelisikia, nimelielewa, lakini pia nalifanyia kazi kwenye utekelezaji mzuri. Siku chache hizi hizi zijazo Na kisha nitakamilisha hili jambo.
Hayo ndo maneno bwana.
Safi.
Kila siku kazi ya kugombana na familia bwana kwa sababu ya jambo dogo. Starehe ya kwako leo usumbuane na wazee, kaa jinga sijui na akili gani?
Sasa inatakiwa wewe ukisharudi leo nyumbani, hicho ulichotuambia sisi hapa, ukawaambia wazazi wako kwamba umesharidhia, nitakiwa uoe. Au unasemaje?
Kabisa.
Naomba nitazame na mimi kidogo, mana mateso mikosi nipunguzie kidogo. Oh. Umedondosha nguzo niloitegemea, nimebaki na baba tu. Mama wa kambo, visa mateso tunapitia, anatunyanyasa tu. Umedondosha nguzo niloitegemea, nimebaki na baba tu. Mama wa kambo, visa mateso tunapitia, anatunyanyasa tu. Ah, ah. Ah, NDUNUKA, NDUNUKA, eh. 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 NDUNUKA, NDUNUKA, eh.